Asante. Pangasherehe msimu wa pili. Leo tumebahatika pia kuzungumza na mwenyekiti. Mbele yenu huyu ndio mwenyekiti aliyeratibu shughuli ya leo. Mwenyekiti, karibu uambie wageni waalikwa wanaotazama kupitia Pangasherehe, uambie shughuli imekwendaje mpaka hivi sasa.
Asante ndugu MC, sherehe yetu imekuwa nzuri sana, imependeza sana. Tunashukuru pia wageni wetu waalikwa kwa michango yao na sapoti yao. Ndio maana tumefanya jinsi ilivyo. Naamini kila mmoja atakuwa amefurahi, atakuwa amekula, atakuwa amekunywa, atakuwa amedansi pia. Nashukuru pia MC wetu na DJ wetu kwa kazi nzuri ambayo walifanya. Hakika kweli shughuli yetu ilifana katika jioni ya leo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Unazungumziaje kwa upande wa watoa huduma ambao mliwapa kazi kupitia kuongoza shughuli yenu ya usiku wa leo, ukianzia na mtoa huduma wa keki, mapambo, chakula na nyinginezo, unawazungumziaje hawa?
Asante sana, nashukuru sana watu wa huduma wetu wa leo. Tukianzia na mtu wa keki, Mama Diki na Nyaki, kafanya vizuri sana. Tunaye mama wa chakula, Mama Msoka, kafanya vizuri sana. Tunaye MC naye kafanya vizuri sana. Wote kwa ujumla wetu ambao tumechagua, hatukufanya kosa, tufanya jambo lililo sahihi, na tunachagua tu watu wa huduma walio sahihi, na kazi imeenda jinsi tulivyopanga na jinsi tulivyofikiria. Tunashukuru Mungu sana katika hilo.
Mwenyekiti wa kamati ya leo, hayo ni maneno yake. Unawaambiaje watoa huduma ambao hawajajoin kupitia platform yetu ya Pangasherehe?
Tunawaambia wapange sherehe yao vizuri, waone watu wa huduma hawa, lakini hawatajutia kwa kazi hiyo, kwani kazi itakuwa inaenda vizuri na mambo yataenda vizuri. Naona piga picha wako vizuri kabisa, kila idara imekamilika na kila idara tunashukuru, kila jambo limeenda vizuri jinsi tulivyopanga. Asanteni sana.
Mwenyekiti, tunakushukuru sana na hongera kwa usimamizi mzuri wa shughuli. Tunaona watu wanaendelea kupata chakula, watu wanaendelea kupata kinywaji, mambo yote yanakwenda bulbul. Hongera sana mwenyekiti.
Asante sana, nashukuru sana, Mungu abariki sana.
Neno la mwisho la kuambia maharusi wa usiku wa leo.
Asante, nawaambia maharusi wetu wapendwa, wapate kudumu katika watu, wapende watu, waende kwa watu, waitikie watu, wasikae wenyewe wenyewe. Bila watu hamna kitu. Rasilimali watu ni zaidi kuliko vitu vyote. Wawapende watu na waishi na watu. Bila watu na hiyo pia hawezi kuishi. Watu wanataka kila heri katika maisha yao, zaidi waishi kwa upendo. Hii ndoa isiyo sio tu ya leo, bali iwe ya siku zote. Asante sana.
Barikiwa sana. Alikuwa ni Mr. Nyaki, ndiye mwenyekiti wetu wa shughuli yetu ya jioni ya leo. Tunakushukuru sana. Na we mwingine ambaye hujapata suluhu ya kupanga sherehe yako, Pangasherehe inakupa suluhisho la kupata watoa huduma mbalimbali wanaweza kusaidia shughuli yako ikawa kama vile unavyotaka. Tunakukaribisha sana. Naam, mtazamaji, Pangasherehe msimu wa pili, leo moja kwa moja tuko na wageni waalikwa. Tunatamani kupata maoni ya shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika usiku wa leo. Mgeni mwalikwa, tafadhali. Kwanza tunaomba utupe maoni yako tangu umefika ndani ya ukumbi huu, umeshuhudia mambo mengi. Una maoni gani juu ya shughuli zetu za jioni ya leo?
Maoni yangu ni kwamba mimi kwanza nimefurahishwa na shughuli, mpangilio wa sherehe, naona kwamba itaisha kwa wakati mzuri. Tumefika, ratiba zinafuatwa kama zilivyopangwa. Maoni yangu natamani kwamba kweli muda uliopangwa kama saa 6 tuwe tumemaliza. Mimi nitafurahi sana ili tuweze kufanya majukumu mengine siku ya kesho.
Una maoni gani kuhusu watoa huduma kama video production? Umeona mapambo, umeona vitu mbalimbali katika ukumbi wetu. Maoni yako ni yapi?
Upande wa video production nimefurahi kwa sababu jinsi walivyo position lighting zao hawajatukwaza sisi wageni waalikwa. Lighting zimeangalia juu, wanapata clear image. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo nimefurahi sana kwenye video production. Shughuli nyingi unakuta wageni mnakuwa mnamulikwa muliko na mataa. Kwa hiyo inakuwa inawatoa kwenye uwepo.
Unawaambiaje wateja ambao hawajaweza ama watoa huduma mbalimbali ambao hawajaweza kutambulisha huduma zao kupitia platform hii ya Pangasherehe?
Nadhani Pangasherehe ndio kila kitu. Wanaweza wakaitembelea, wakapata ma MC, wakapata video production na kila kitu.
Tulitamani sana kupata maoni juu ya chakula ambacho umepata jioni ya leo, lakini kwa sasa kwa jinsi unavyokitazama unaweza kuzungumziaje chakula cha leo?
Kwa kweli wameweka variety nyingi, wanatupa ruhusa sisi kuchagua kile ambacho unapenda. Kwa kama mimi napenda salad, nimekuta salad ya kutosha na nyama. Kwa hiyo nimefurahi sana upande wa chakula pia.
Labda kwa faida tu ya mtazamaji anayetazama sasa kupitia Pangasherehe moja kwa moja, unaweza kumtambulisha na kumsaidia jina lako.
Kwa jina langu naitwa Engineer Katamba Emmanuel Katamba.
Barikiwa sana engineer. Asante sana. Basi hayo yalikuwa ni maoni ya ndugu yetu ambaye pia naye ni mgeni mwalikwa katika shughuli yetu ya jioni ya leo. Hakika Ameweza kuzungumza mengi, nasi tunawaambia wale ambao bado hamjajoin kupitia platform ya Pangasherehe, naomba mfanye hivyo kupitia platform mbalimbali kama YouTube, Instagram na Facebook. Karibuni sana, mtangaze biashara yenu, tangaza huduma zenu mbalimbali kupitia Pangasherehe. MC Nyaulingo ndani ya nyumba. Platform unaweza kumpata kupitia MC Nyaulingo 19_events. Karibu sana. Naam, tumebahatika kuwa na mgeni mwalikwa mwingine ambaye naye ni mshirika katika shughuli ya jioni ya leo, usiku wa Christopher pamoja na Justa. Tafadhali mgeni mwalikwa, tuambie maoni yako juu ya shughuli nzima ya leo.
Kweli shughuli ya leo imefana sana.
Labda kwa faida ya mtazamaji, mtaidie unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrs. Lawa kutoka Tabata School.
Asante. Labda kwa mpangilio tangu shughuli imeanza, umeweza kuangalia watoa huduma mbalimbali kama video production, music system pamoja na mshereheshaji. Umeonaje mpangilio wake? Lakini zaidi utusaidie pia hata huduma ya chakula, namna ambavyo umeiona.
Kwa ufupi tu naweza nikasema huduma zote katika sekta zote wamejipanga. Kuanzia chakula, ukarimu, hata wakati tunaingia ukumbini mambo yote yalikuwa vizuri kabisa. Yaani natamani kama hii sherehe isiishe kwa jinsi huduma ilivyo nzuri. Amen.
Mama, tunakushukuru sana kwa maoni yako. Unawaambiaje watu ambao hawajajoin kupitia platform hii ya Pangasherehe?
Sijakupata vizuri.
Kwa unawaambiaje wageni waalikwa na watoa huduma mbalimbali ambao hawajatangaza huduma zao kupitia Pangasherehe?
Kwa kweli ninachoweza kusema, kama kuna sehemu ulifika ukakuta huduma sio nzuri, basi usihesabie sehemu zote ziko hivyo. Mimi nimefurahi na ninaweza nikawaambia waalikwa wengine walioshiriki katika hii shughuli wajisikie raha, na kama hawajasogea kwenye meza ya chakula, chakula ni kwamba bado kingi, na siamini kama kuna aliyeingia ukumbini pasipo kupata tabasamu kutoka kwa wapokeaji.
Mama, asante sana. Na kwa faida tu mtazamaji nikutambulishe, huyu mama ndiye kiongozi wa kundi maarufu linaitwa Strong Woman, wa mama wenye nguvu. Huyu mama ndiye kiongozi wao. Ubarikiwe sana mama.
Asante.
Amina. Basi asante mtazamaji, hayo yalikuwa ni maoni ya mtazamaji wetu ambaye naye ameshiriki shughuli nzima ya jioni ya leo. Asante sana, karibu sana Pangasherehe msimu wa pili. Ndio mpango mzima. MC Nyaulingo ndani ya nyumba.